Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji katika chaneli yako pendwa ya Mikono Salama Online TV. Na leo nitakuletea mwendelezo wa utoaji swadaka mjini Kongwa, ambapo mkurugenzi wa wilaya ya Kongwa aliwapokea viongozi wa Pink Hijabu, ambapo wamekuja kwa nia na lengo moja, kutoa swadaka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Swadaka ni wajibu wa kila Mwislamu na mtu mwenye mapenzi mema. Hivyo basi, mkurugenzi akawapokea vizuri na katibu wa Pink Hijabu alikuwa na haya ya kuzungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abubakar Hamisi Ali, ni katibu wa Pinki Hijabu kwa upande wa Dodoma, lakini pia ni Pinki Hijabu kwa ujumla wake. Nimeambatana siku ya leo na wenzangu akiwemo Ridwan Maulid ambaye yeye ni katibu wa ni naibu mwenyekiti wa Pinki Hijabu, lakini pia tuna ndugu yetu hapa ambaye yeye anatokea Mikono Salama Online TV. Pinki Hijabu ni taasisi ambayo inashughulikia masala mbalimbali ya akina mama katika kuwainua kijamii, kiuchumi na kisiasa. Hivyo basi makao yake makuu ya Pinki Hijabu iko Dar es Salaam. Kwa sasa hivi ndio imeingia mkoa huu wa Dodoma, na kwa sasa imetimiza miezi 6 tangu ilipokuja hapa mkoani Dodoma. Tumeanza kwa makongamano mbalimbali ya kutoa elimu mbalimbali, kwa maana ya kwamba Pinki Hijabu sisi tunahusika na vitu vikuu vitatu. Kitu cha kwanza, neno lenyewe Pinki Hijabu, pinki ni neno linaashiria rangi ya pinki, na imewekwa tu rangi ya pinki kwa sababu akina mama wengi huwa wanaipenda tu ile rangi ya pinki, ndio maana imewekwa pale. Kwa hiyo haina mfanano wa kitu chochote, kwa sababu hata sasa hivi hapa tungekuja hapa na kama mnavyoona hapo haijakosekana rangi ya nini, mkijiangalia rangi ya pinki hapo haijakosekana, ndivyo ilivyo. Lakini ukija kuangalia neno hijabu ni neno la Kiarabu, pinki neno la Kizungu, hijabu ni neno la Kiarabu ambalo kwa Kiswahili ukilileta lina maana ya stara. Kwa mafumu ya Sheikh wa mkoa wa Dodoma, wakati katika kongamano la Hijabu Day kidunia lililofanyika pale Darul Muslim Dodoma mjini, alianza kuifafanua hijabu ni nini. Akasema hijabu inagawanyika katika makundi matatu. Kuna hijabu ambayo sasa sisi tunakuja tunashika maeneo haya. Hijabu ya kwanza ni hijabu ya elimu, yani stara ya elimu. Na afu stara ya pili au hijabu ya pili ni stara ya mahitaji. Lakini stara ya mwisho ni stara ya maadili. Ukija kwenye stara ya elimu ambayo sisi kama Pinki Hijabu tunahusika, huwa tunatoa elimu mbalimbali katika jamii. Elimu hizo zinahusiana na elimu za jinsia, kuna elimu za ujasiriamali kwa kina mama, kuna elimu za mazingira na afya kiujumla, huwa tunaelimishana. Lakini pia huwa tunafanya connection na watu mbalimbali au wadau mbalimbali kuweza kuwasaidia watu kuwainua kielimu. Kwa hivyo tunakuwa tunatoa scholarship na sponsorship kupitia wadau mbalimbali. Kwa maana hiyo katika kategori hapo hiyo ya stara katika elimu, ndipo ambapo kwa Dodoma tuna project maalum inaitwa Bahi Student Empowerment. Bahi Student Empowerment kwa malengo ya kuwainua vijana wa Bahi. Lakini pia kuna project nyingine inaitwa Kongwa Student Empowerment kwa malengo ya kuwainua wanafunzi wa nini? Wa Kongwa. Sasa ukija kwa Bahi tunasaidia kule madaftari, peni, penseli na kuwasaidia walimu ili mradi motivation katika shule zetu za serikali iinuke na tuone wanafunzi wana perform vizuri. Kwa 2020 mwaka huu Tumelenga kusaidia wanafunzi 500. Tulianza, nimewambia hatuna muda mrefu Dodoma, kwa hivyo miezi mitatu ya mwanzo tulikuwa tayari tumeshafikia wanafunzi 200, lakini kwa mipango ya Mwenyezi Mungu mwezi wa tatu ulipoingia tukakubwa na changamoto ya maradhi, kwa hivyo tukasimamisha lile zoezi la ugawaji wa mahitaji kwa wanafunzi. Kwa hivyo zoezi lile litaendelea pale ambapo itakaposimama yale maradhi ya corona. Tuko pamoja hapo? Naam. Ukija kwa upande wa Kongwa, tuliandaa kongamano ambalo sasa pale tulikuja tukatoa mahitaji kwa wanafunzi. Ilifanyika Mbande, na pia tukapata ushawishi tena, maana baada ya kuliona lile kongamano wakina mama pale wakasema tunaomba pia na Kongwa huku tufike. Kwa hivyo tukishapanga arrangement ya kongamano lenginelo, tuna matarajio inshallah tunaweza tukaja Kongwa au kwa Mheshimiwa Ashatu Kijaji ambaye pia analiombelea sana lifanyike kule upande wake wa Kondoa. Kwa hivyo tunaweza tukaleta Kongwa au likaenda wapi? Kondoa, tuseme inshallah. Naam. Kwa hivyo hapo kuna mawili ya kupigiana pasu kwa pasu tuweze kufanya hili jambo. Kwa hivyo katika kongamano lile lilofanyika Mbande tulitoa vitabu vya dini kwa wanafunzi 120, tukatoa pia taulo za kike kwa wanafunzi pale tuliwapa taulo 30, lakini pia tulitoa na mahitaji mengineyo ya hijabu kwa wanafunzi pale 20 ambao tuliwapatia siku ile ile ya kongamano. Hiyo ni stara katika elimu kuwainua wanafunzi. Lakini pia ukija katika stara ya pili ambayo tumesema ni stara ya mahitaji. Stara hii sasa ndio inaingia kusaidia umma kwa mtu mwenyewe kujitolea alichonacho, kwa sababu program zote hizi zinajichangisha au wadau wanachangia, ndio tunaleta kwenu. Katika mahitaji hayo, maana yake sasa hapa tunasaidia makundi maalum. Yanaingia hayo makundi ya wanafunzi hapo hapo yataingia. Kuna wajane ambapo sasa hivi tuna Ramadhani wajane package. Kipindi hiki cha Ramadhani tunasaidia wajane peke yao. Kwa hivyo tumeanza kwa upande wa Bahi, tumepeleka kule, tumesaidia wajane 15 kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya. Ameshirikiana nasi Mwanahamisi Mkunda, tumesaidia pale mahitaji kwa wajane 15 kwa mahitaji ya wiki nzima. Lakini pia tukaja kwenye ofisi ya mkuu, kwenye ofisi ya shekhe wa mkoa ambako nako pia tumesaidia mahitaji kwa wajane pia 15 mahitaji ya wiki nzima. Sasa baada ya hapo, maana yake sisi mwaka huu tulikuwa tuna lengo la kuwafikia wajane 30. Walilahi alhamdu, baada ya kuliona lile jambo viongozi wa serikali nao wakahamasika wakachangia tena. Mwisho wa siku tukaja tukaweka tena malengo ya kuja kufika wapi? Kongwa, ambako huko nako imeexceed malengo yetu, tunakuja tunasaidia wajane 20. Kwa hiyo kwa mwaka huu tuliweka malengo au Ramadhani hii tuliweka malengo kusaidia wajane 30. Lakini leo hapa mwisho wa siku tunakuja tunatimiza wajane wangapi? 50. Tuko pamoja? Naam. Kwa hivyo hii katika stara kwa upande wa mahitaji. Stara ya tatu au aina ya tatu ambayo tunashirikiana nasi kuifanya ni stara ya maadili, ambako sasa hapo katika stara ya maadili ndio inaingia hiyo hijabu ambayo nyinyi mnaoifahamu. Maana mwingine akiona pink hijabu anajua tu masuala ya hijabu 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 hijabu. Kwa hivyo sasa ndio hiyo hijabu ambayo mnaijua ndio itaingia hapo. Maana yake kuna hijabu ya mavazi, tunataka tuone watu wakijistiri vizuri, lakini pia maadili yanazingatiwa, maadili yetu kama jamii ya Watanzania, maadili yetu kama jamii ya Afrika, lakini kama maadili yetu kama Waislamu kwa minajili ina mafumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo haya ndio ambayo tunafanya katika maadili. Sasa kule huwa tunaandaa project mbalimbali, ndio yale makongamano yanaingia. Mpaka sasa hivi Dodoma tumeshafanya makongamano matatu. Kongamano la kwanza lilifanyika ndani ya chuo cha Hombolo ambalo ni ufunguzi wa kulonji Pink Hijab Dodoma. Kongamano la pili litakuwa lifanyika uwanja wa Jamhuri, lakini Mheshimiwa Magufuli alikuwa na program pale, kwa hivyo tukaifanyia Daru Muslim. Kongamano la tatu likafanyika hapo Mbande mjini pale ilifanyika kongamano. Kwa hivyo walilahi alhamdu, kidogo tulichonacho ndicho ambacho kinachofanikisha. Pink Hijabu haina maana kwamba matajiri ndio wako huku ndani kwetu ndio ambao wanaokuja kusaidia jamii. Hapana. Narudia tena, Pink Hijabu, msije mkaona mkaisikia Pink Hijabu mkajua ni matajiri fulani hivi wanaogawagawa vitu. Hapana, bali Pink Hijabu kinachofanya ni coordination, Kati ya watu mbalimbali, wadau mbalimbali. Mtu wa kawaida anayepika chapati anachangia shilingi 500 yake, mtu anafanya biashara ofisini anachangia hela yake, sijui watu wa private sector wanachangia, wa viongozi wa serikali wanachangia. Mwisho wa siku ndio ambako sisi tunafanyaje, tunakuja kuleta mahitaji huku chini. Kwa hivyo kinachofanyika hapa, wanaona wadau mbalimbali nini ambacho kinachofanyika kupitia uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kupitia baraza letu kuu, Baraza la Waislamu Tanzania, yani BAKWATA. Ahsantum bistimaikum wa jazakumullahu khaira.
Pia mkurugenzi wa wilaya ya Kongwa alihitimisha kwa kusema haya machache.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai na uzima leo hii kukutana hapa, na pia amewapa hikma ndugu zetu hawa wa Pink Hijabu kwa kuweza kufanya maandalizi haya ambayo wameyafanya. Ama kwa hakika bila kupewa ile hikma na Mwenyezi Mungu wasingeweza kuyafanya haya. Lakini pili niwashukuru Pink Hijabu kwa hiki walichokifanya. Hili ni jambo kubwa sana wamelifanya. Niwashukuru sana na niwakaribishe sana Kongwa. Ndugu zangu, katika watu ambao tunapaswa kuwaangalia kwa ukaribu sana ni pamoja na wajane. Na wajane hawa leo tunapata kwa wajane 20. Naamini Mwenyezi Mungu akitujalia uwezo zaidi tutapata kwa wajane wengi zaidi, sababu naamini wajane ni wengi zaidi hawa 20 ambao tunao hapa leo. Kwa hiyo mimi nisisitize sana kwa ndugu zetu ambao tunachangia kwenye hii, tuongeze juhudi, kwa maana wajane ni wengi na wote ni wahitaji, na si kwa mwezi huu wa Ramadhani tu, lakini wanahitaji pia kwa miezi mingine, maana huu ni mwezi mmoja katika miezi 12. Kwa hiyo naamini pia mahitaji yanaendelea kuwepo kila mwezi. Kwa hiyo nisisitize sana na niwahamasishe, kwa sababu katika mambo ambayo tumeambiwa katika Qur'ani ni kutoa. Ukiacha kusimamisha swala pamoja na kutoa. Kwa hiyo tunapotoa zaidi ndivyo vile mambo Mwenyezi Mungu azidi kutubariki zaidi. Kwa hiyo niwahamasishe sana na niwashukuru kwanza wale waliotoa, lakini pia niwahamasishe wengine kujiunga zaidi, kutoa zaidi, kwa maana ili tuweze kuwasaidia wajane wengi zaidi, na ikiwezekana tuende kwenye kundi jingine zaidi, hata maskini na wale wasiojiweza, ili tuweze kufikia kundi kubwa zaidi la wahitaji. Kwa hiyo mimi nishukuru sana sana tena sana, na nisitumie muda mrefu sana kwa muda wa swala umekaribia. Nishukuru sana tena sana, lakini pia niwakaribishe tena Kongwa na niwahamasishe tena tuendelee kutoa zaidi kwa ajili ya kufikia wajane wengi zaidi, lakini pia na wengine ambao hawajiwezi. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Nikushukuru wewe ambaye umetazama mwanzo mwisho wa kipindi hiki. Nikuombe kama hujasubscribe, bonyeza neno subscribe ili upate vipindi vyetu pendwa ambavyo vinapatikana hapa ndani ya Mikono Salama Online TV. Naitwa Temperature Tatino. Asante sana.